Atowntv.
Hello, habari za wakati huu, ni Gerald Jackson katika kipindi cha Arusha Diary. Na leo katika kipindi chetu cha Arusha Diary tuna mgeni na si mwingine basi wanamuita mwanaume Maxwell Chaila. Brother Maxwell, habari za wakati huu?
Yeah, brother. Safi kabisa, habari ya uzima.
Aise, nzuri kabisa. Karibu katika kipindi cha Arusha Diary.
Asante sana.
Ya, Arusha Diary ni kipindi ambacho kinaelezea matukio yanayotokea katika mji wetu wa Arusha. Kwa hiyo watazamaji wa Atowntv wakikuona moja kwa moja wanajua kuna jambo ambalo liko mbele. Ya, tungependa kufahamu kidogo Maxwell ni nani? Ya.
Yeah, Maxwell ni mwanaume, mfanya biashara, mke mmoja, watoto watatu, naishi Arusha.
Wow. Okay, asante sana Maxwell. Maxwell, ni kuna organization ambayo iko chini yako, inaitwa Men at Work. Ni kwa nini Men at Work? Au Men at Work ni nini? Tuanze, Men at Work ni nini?
Yeah, Men at Work ni taasisi ya wanaume Tanzania ambayo jina lake halisi hasa ni Men at Work Global, ama wengine mtaani wanaiita wanaume kazini. Kwa hiyo tuko Arusha, ofisi zetu ziko hapa Ngaramtoni, na kimsingi sisi tunadili na wanaume, tunahusika na wanaume 100%. Na tunapozungumzia wanaume tunaanzia kwenye shule ya sekondari mpaka vyuo vikuu na wale walioko mtaani.
Ni wanaume hasa wa namna gani ambao mnawazungumzia kuanzia umri gani?
Tunazungumzia miaka 15, kijana ambaye amefika umri wa secondary school, na tunapozungumzia secondary school ni form 1 mpaka form 6, lakini tunazungumzia vyuo vikuu na vyuo vya ufundi.
Kwa nini form 1? Kwa nini mnaanza na vijana form 1? Sio wadogo sana?
In fact vijana wa form 1 tayari wameanza kuwa wakubwa sana. Tunapaswa kabisa kiutaratibu tuanzie shule ya msingi, kwa sababu huko ndiko ambako unamtengeneza mwanaume ambaye akishafika sekondari ni level, unaongeza tu level ya mafundisho, lakini kimsingi mafundisho yalipaswa kuanzia chini kabisa.
Labda mtazamaji wa Atowntv angependa kufahamu ni kwa nini ulianzisha Men at Work, yani wanaume kazini, au dhumuni lako hasa ni nini? Uliona kitu gani kimepelea kwenye jamii ukaanzisha Men at Work?
Ni kutokana na msingi wenyewe, Bwana Gerald, msingi wa namna ambavyo sisi wote tumelelewa. Mahitaji makubwa leo ukisikiliza media, ukisikiliza mitandao, ukienda kwenye mitandao ya kijamii utagundua ya kwamba wanawake wana nafasi kubwa zaidi kuliko wanaume.
Yeah.
Na hata ufaulu, kiwango cha ufaulu sasa wa shule za msingi na sekondari na hata vyuo kimeendelea kupungua sana kutoka kwa wanaume. Kwa hiyo wanaume ni watu ambao wamejulikana, wanajua, wanajua na hakuna ambaye anawasaidia kujua. Kwa hiyo tunaashumu wanajua, lakini kimsingi hawajui kabisa. So idea ya kuja kuleta taasisi ya wanaume ni kuwasaidia wanaume kujitambua, kujua wajibu wao, majukumu yao, nafasi yao na umuhimu wao katika community. Kama waume, kama baba, lakini pia kama wanaume wazalendo wa taifa.
Wow, mtazamaji wa Atowntv, naamini kwamba unaendelea kujifunza kitu kupitia kipindi hichi cha Arusha Diary. Labda mtazamaji angependa kujua kwamba Men at Work imeanza lini? Yeah.
Men at Work kiukweli mpaka sasa tuna miaka kama 4 hivi na kitu. Tuna miaka 4 na miezi kadhaa hivi mwaka huu, na tumefikia wanaume wengi sana kwa njia ya makongamano, kwa njia ya seminars, kwa njia ya radio, kwa njia ya vipindi vya television na vipindi vya kimtandao kama ilivyo Atowntv.
Okay. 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 Unaweza ukatuambia kidogo labda wewe kwa jinsi ulivyoanza kufanya kwa mwaka wa kwanza, kuna faida ambazo uliziona zikakusukuma uendelee kufanya mpaka sasa hivi inaenda miaka 4. Ni faida zipi ambazo umeziona kupitia Men at Work katika jamii ya Tanzania?
Faida kubwa ni transformation. Transformation kwa maana ya mabadiliko ya kitabia, mabadiliko ya kimtazamo kwa wanaume wenyewe, na tumepata hizi feedback kubwa sana kutoka kwa watoto wa familia husika, tumepata feedback kutoka kwa wake wa wanaume husika, tumepata feedback nyingine kutoka hata kwa wachumba za wanaume vijana ambao wanasema wanashuhudia kwa kweli, tangu mume wangu ameanza kufuatilia hili jambo, tangu ameanza kuingia kwenye madarasa ya wanaume, tangu amehudhuria semina yenu, tangu ameanza kuzungumzia habari za taasisi ya wanaume, tunaona mabadiliko.
Tunaona mabadiliko. So hizi shuhuda zinatusaidia kutathmini na kuona ya kwamba kiukweli ya kwamba tumesogea mbele na tuna umuhimu wa kufanya zaidi ili kuwafikia walio wengi zaidi.
Wow, labda huo ushuhuda unaozungumza kidogo kwa watu kushuhudia kwa yale ambayo yamewapata wanaume wengine. Kuna mtazamaji pale ambaye anatutazama, aidha ni dada au ni mama, angetamani na yeye mume wake ajoin kwenye kitu kama hichi, au ni mwanaume ambaye anatutazama katika Atowntv wakati huu angetamani kujoin katika Men at Work. Unaweza ukampa maelekezo kidogo, labda how to join, how to be part of it.
Ni rahisi sana. Jambo la kwanza ni wewe kuwa mwanaume.
Okay, kwa hiyo tiketi yake ni yeye kuwa mwanaume.
Tiketi ya kwanza ni wewe kuwa mwanaume.
Okay.
So unapokuwa mwanaume tayari wewe ni part and parcel ya Men at Work, taasisi hii ya wanaume. Kwa hiyo hilo ndio hitaji kubwa ambalo unapaswa kuwa nalo na si vinginevyo. Otherwise kama uko Arusha unaweza kuja kwenye ofisi zetu, ama uko mkoani unaweza kutupigia kwa namba ambazo utaziona hapo chini.
Okay, asante sana. Pia nikukumbushe tu mtazamaji wa Atowntv katika kipindi chetu hichi cha Arusha Diary kwamba tu Mr. Maxwell pia ni mmoja wa presenters na kila Jumatano utakutana naye katika kipindi kinachoitwa Wanaume Kazini. Kwa hiyo kama ni mwanaume, kila Jumatano usiache kufuatilia kipindi hicho, kitakusaidia na kitakujenga, kitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, transformation tunaita. Naam, turudi katika swala la Men at Work. Kuna tukio ambalo liko mbele yetu, ni siku ya Mei Mosi tarehe 1. Ningependa wakati huu nimpe nafasi Brother Maxwell atueleze kuhusu tukio hilo la tarehe 1. Karibu.
Ya tarehe 1 ni siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi ama sherehe za wafanyakazi kitaifa ambazo kama taifa tunasherehekea, wafanyakazi wanakutana pamoja, na sisi kama taasisi ya wanaume Tanzania tuliona tuitumie nafasi hiyo ya wakati ambapo wafanyakazi wanakutana kwenye hizi sherehe kuleta hamasa ya uchangiaji wa damu. Na kwa nini tunachangia damu? Kwa sababu damu ni hitaji kubwa sana kwa sasa kwa taifa letu. Watu wamekuwa wakipata ajali, madereva bodaboda, madereva hais, madereva wa malori makubwa safari ndefu, madereva wa mabasi ya abiria ya kwenda mikoani na kila namna ya ajali. Mwingine anapanda tu juu ya nyumba, anaanguka, anavunjika, anapoteza damu nyingi. Na vile vile lililo kubwa zaidi katika haya mambo ya ajali ni swala la uzazi pia. Wamama wengi wanapoteza maisha yao kwa kukosa damu wakati wanapojifungua, kwa maana kwamba wanapoteza damu nyingi wakati mwingine, na kumekuwa na vifo vya namna hiyo vya kusikitisha kabisa kwa taifa letu. Kwa hiyo tukio hili ni kama wanaume sasa ni kuonyesha ya kwamba ni kama tuko demonstrate kwamba wanaume tuna wajibu katika jamii. Hivi haya matukio yanapotokea ya vifo hasa vya mama na watoto vinatuhusu moja kwa moja kama wanaume. Kwa hiyo tunawajibika kuhakikisha kwamba tunajitolea damu zetu kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunasema real men save lives.
Wow.
Real men save lives. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana, na tutakuwa uwanja wa Amri Abeid Karume Stadium hapa Arusha kuanzia majira ya saa 2 kamili asubuhi mpaka ambapo sherehe zitakamilika.
Karume Stadium. Yeah.
Kwa hiyo kama uko Arusha kwenye viunga vyake vyote tunakukaribisha sana, ukaribie na utaona ni experience ya kipekee sana kushare ya kwamba damu yako inaweza kumsaidia mtu mwingine kuishi. Hili ni jambo ambalo ni la kihistoria kwetu wanaume, kwako mwanaume. Kwa hiyo karibu sana na uweze kuwa sehemu ya msaada kwa jamii yetu na kuokoa maisha.
Naam. Basi mtazamaji wa Atowntv, nikukumbushe tu ni siku ya tarehe 1 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka muda wa sherehe za Mei Mosi zitakapoisha pale stadium. Katika tendo la kishujaa ambalo utalifanya kwa mwaka huu ni kuja kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia maisha ya watu wengine. Hiyo damu inaweza isikusaidie wewe, lakini ikaenda kumsaidia ndugu yako, inaweza kumsaidia mtoto wa rafiki yako. Kwa hiyo katika tendo la kishujaa ni Jumamosi, I mean Mei Mosi ya tarehe 1 pale stadium Arusha.
Yes.
Na hiki ni kipindi cha Arusha Diary, ulikuwa na mimi Gerard Jackson pamoja na Maxwell Stanislaus Chaila. Asante, tukutane wakati ujao.
Atowntv.
You are watching Atowntv.